Wajua ili neno kansa manake ni nini? Kansa ni Kigiriki, ni neno lilitolewa kwa Kigiriki, Greek, manake ni kaa. Wazungu wakumwita crab. Kaa ni ule mnyama, kwa Waswahili wajua wanazungumzia nani? Ni ule mnyama uko baharini, wamuone mikono yake iliyashika sana. Sasa ile mikono wale Wagiriki walikuwa wakifanya wenyewe uchunguzi wao, waangalia ugonjwa wa kansa uko vipi. So wakachunguza wakaona ni kama kaa, kila ukikua ule uvimbe waenda ukishika, waenda ukishika, waenda ukishika. Tuangalie kama kansa ya matiti. Kansa ya matiti huwa yaenda kistage vile inavyokuwa. Inaanza kijivimbe kidogo kidogo kabisa, hata huwezi kuiona, huwezi hata kuishika, kidogo kabisa. Sasa ikianza vile tiny microscopic, zile cells zaanza kubadilika, zamea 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 zamea, zazidi kuwa kubwa. Sasa ikiwa kubwa sasa, alafu yaanza kumea yale vile vidole vile vya kushika kama vile ule kaa. So itashika zile nyama zako mpaka itafika kwenye ngozi ya mbele kwa skin. Itashika vile, kisha shika itaivuta ndani, ndio utaona skin ile ngozi yafanya vitundutundu, vishimo shimo. Sisi kilugha yetu tunaita peau d'orange. Peau d'orange maana yake ni ile ngozi ya chungwa. Ngozi ya chungwa vile ilivyo na vidoti vidoti, basi ndio utaona titi la mtu mwenye kansa laanza kwa hivyo. Na ikaa kidogo yashika ile chuchu, ile nipple. So ile chuchu ikivutwa ndani ndio utaambiwa kuna nipple retraction. Ukiona mtu chuchu imeingia ndani, ana uvimbe, nini, titi limekaa kama ngozi vile ya chungwa, uanze kumshuku, ama yeye mwenyewe ajishuku, ajue hii ni kansa tena, imfika stage ya mbele, maana ule kasha kwa mkubwa sasa iwavuta. Na ikikaa kaa muda utaona ule kaa nao amea miguu ya nyuma, yuanza kushika sasa kifua chako. Utakuta mama na kama jiwe vile alisongi alisongi limeshika kwenye kifua. Na kikaa sana yaanza kula kula ile ngozi, yatoboa, yafanya donda, donda kubwa, donda sugu. Utakuta mama yafanyiwa dressing, donda liponi, donda la nuka, hawajui ni nini, yaweza kuwa ni kansa, na mara nyingi huwa ni kansa. Sasa kulingana na hizi stages, sisi kikwetu kidaktari utaambiwa kuna T staging. T ni size, kama T1 ni uvimbe ambao ni mdogo chini ya sentimita 2, T2 baina sentimita 2 na sentimita 5, T3 ni zaidi ya sentimita 5, ni uvimbe mkubwa sasa. Lakini kija T4 sasa yamaanisha ishaanza sasa ule kaa shamea zile ile mijikono yake. Sasa T4 kuna A, B, sasa sitaki kwenda huko, lakini yamaanisha ishaanza kushika ngozi na ishaanza kushika kifua. Sasa kabla haijafika hii hapa, ndio huwa tunasema ni muhimu kufanywa screening mapema mama, kwa sababu pale bado kichembechembe ndo chaanza, kabla hajageuka akawa kaa, bado yeye kile ni kidudu tu kidogo pale ndani, kichembechembe. Kuna njia, kuna teknolojia ya kuijua sasa. Kuna sasa screening hiyo inaitwa mammogram. Mammogram ni x-ray tu, ukipigwa hivi kile chembechembe imeanza tu, daktari ataipata. Ama kama imepatikana ndio pia wewe haya huenda mammogram, lakini wewe basi uwe na tabia kila mwezi mwenyewe wajiangalia huko kwenye choo, wajisikiza wajisikiza. Sasa ukifanya vile uweza ukakipata pia bado kimekuwa kidogo, bado hajafika ile level ya kaa. Sasa ukiipata ile uende ukachunguzwe, na bado labda uko T2 ama T3 ambao bado ni mapema, haijaenea. Na saa ingine ukichelewa, baada sasa ashashika ngozi, ashashika kifua, next nini? Si mwajua ni sasa waenea zile cells za vunja zaenea kwenye mwili. Ndio pale saa ingine atakwambia mtu, mimi naumwa na mgongo, naumwa na ugombo, na ana uvimbe wa matiti. Kwa hivyo amaanisha huwa yapenda mifupa ishaingia kwenye mfupa, ishaenea. Wengine ingia kwenye mapafu, wengine ingia kwenye maini. So ndo pale ile sasa ishakuwa stage 4 cancer. Na wengine kabla hapo uvimbe wafika kwenye makapa, ndo utakuta na zile lymph nodes, wale maskari washaanza kufura zile lymph nodes.
So ile huwa sasa ni stage 3. Ikienda kwa mwili huwa sasa ni stage 4. Sasa kile ikienda mwanzo mwanzo stage 1, stage 2, stage 3, hizi zote za kutibika, lakini matibabu yazidi kuwa magumu kila ukienda. Stage 1 rahisi, utafanywa surgery tu ukapona, lakini ukiingia sasa, ukiendelea, ukiingia stage 3 sasa huwa lazima tukupeleke chemo, ukafanywe chemotherapy, uvimbe unywee, ndo sasa ufanywe operation. Alafu baada ya hapo sasa utahitaji radiotherapy na mambo mengine. So kila ikienda zaidi, ikifika stage 4 sasa huwa haitibiki. Iko matibabu lakini si cure, haiondoi ule, haiwezi kuondoa ile kansa kabisa. So tutakupa matibabu ya kupunguza nguvu. Almuhali kila stage ina matibabu, lakini ni vizuri upatikane mapema. Mimi ningependa, na actually hivyo ndo ilivyo, kwa nyinyi kina mama mu take advantage, kwa sababu sahihi vile recommendation iko, msichana mwanamke yoyote ana miaka 35 kwenda juu wafaa ufanye hizi screening mammogram kwa mwaka mara moja. Na hiyo time kalenda yako iwe time gani? Vizuri wewe mwezi wa 10 Oktoba, kwa sababu ndo breast cancer month. Kwa nini iwe breast cancer month? Kwa sababu hiyo time kuna mahali pingi watu wafanya bure, kuna watu wafanya discounted price. So that is the time you take advantage. Kwa hivyo screening ni muhimu na ikifanyika mapema ndio best.